Aha. Furaha ya mama kumwona mwanaye ameanza kusimamia vitu kama hiyo, yaani hapo kwa furahi mwenyewe anaona anatembea nini nini, yaani ehe, utaanguka, kila kitu anakula, utaanguka. Watafuta kuvuka au vipi? Mbona sikuelewi? Jamani wa mama, unapoona mwanao amefikia stage hii, amesimama kwenye vitu na nini, anajaribu kama vile ana ishara ya kutembea, ni furaha iliyoje, yani mtu ambao unajisikia, kwa sababu unaona sio kazi rahisi. Na pia ukifika stage hii, kwa kitu ambacho nime experience, ni kipindi kigumu kwa mama, kwa sababu yani unakuwa uko makini naye muda wote kuangalia ataanguka, anafanyaje, akishika sehemu anaanguka, akishika hapa anaanguka. Kwa unakuta yani muda wote yani kama hivyo unaona, yani muda wote unawaza nimshike pale sakaanguka Bill, na yeye anafurahi. Yani muda wote unawaza unasema jamani, wewe sakaanguka pale ameshika, muda wote kwa unawaza. Kwa hiyo big up kwa kina mama jamani, ulezi sio mchezo, sio mchezo kulea jamani, kulea mpaka mtoto akawa mtoto anatembea sio kitu kirahisi. Bill, aha, Bill, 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 ah, Bill, ehe, ehe, hebu jaribu utembee. Kwa hiyo kwa stage ndo kama hiyo jamani, kwa kweli namshukuru Mungu mpaka kufikia hapo, maana kametambaa na kameweza kunyanyuka, kuanza kunyanyukia kwenye vitu kama hivyo, lakini ndio imekuwa situation ni ngumu, yaani una muda wote unamfuatilia. Bill, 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 come. Eh, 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 eh. Yaani unakuta anaenda kila sehemu, ukienda huku kakufuata, kaelekea huku, ukienda huku unamfuata. Yaani unakuta ndio ulezi unaanza sasa, akitaka kushika vitu, hata kushika hichi. Kwa hiyo unakuta muda mwingi una protect kupitia kumbeba, kwa sababu unaona kama ndio usalama zaidi, na yeye kubebwa sana hataki, anatamani ashuke chini azunguke kama hivi na nini. Ni jambo la kumshukuru Mungu jamani. Kwa kina mama hongereni, maana say hi guys, me say hi guys, say hi, say hi, say hi, say hi. Kenya kanafurahi. Ni nini? Ni nini? Kanazunguka tu pande huku, najua kidogo linachoma. Ehe, haya, unapiga plan tena, wapi uende? Wapi uende? Yaani nataka kilala kamechoka. Maanake kanawaza kaende huku kaende huku. Alafu hata kwa kipindi hichi jamani, mtoto akiwa anatambaa pia unakuwa unaona sijui nguo gani ambayo haiwezi kumuumiza kwenye magoti. Sijui hivi, sijui, yaani unapata muda wote unawaza. Lakini tunamshukuru Mungu jamani. Ehe, ehe, say hi. Hi, wasalimia watu. Huku jua linamchoma huku dirishani. Jua linamchoma, nimeona kaka hivyo mwanga umekaa hivyo. Hapo huyo. Huyo anawaza hapo aende wapi? Aende huko au aende huko? Aende huko au aende huko? Yaani yuko busy muda wote, hata kakilala usingizi choka mbaya. Ehe. Haya, njoo. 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 Nywele jamani, nimemnyoa. Alikuwa na nywele humu pembeni, hakuna nywele kabisa, zilikuwa hapo katikati tu kwenye utosi. Hasa nikaona hizi nywele jamani, bora nizikate. Ndio nikazinyoa zote. Hapa na vipele sijui vimekujaje. Ndio zinaona zinaanza kuota sasa, lakini humu pembeni alikuwa hana nywele kabisa. Wengine wanasema oh, mtoto anakuwa hana nywele kwa sababu ya kubebwa, sijui hivi. Huyu alikuwa hata habebwi, lakini basi tu yememjia basi. Njoo huku jua linakuchoma. Njoo. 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 Ha, come baba, come. Come baba. Come. Uh-huh. Come.